Ulikuwa unafanya nini mtazamaji, wakati kama huu, tarehe kama ya leo, mwaka uliopita? Bila shaka kama Mkenya mwingine ulikuwa ukisubiri kwa hamu yale matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 4 mwezi Machi mwaka 2013. Uliposhiriki uchaguzi huo, bila shaka kuna mambo kadha wa kadha ambayo ulitarajia serikali ingeyatimiza. Unapoyafuatilia ama unapoyatafakari mambo hayo, serikali pia imeanzisha mikutano ama mkutano wa siku 3 ili kudadisi hatua ambazo zimepigwa hususan na serikali ya Jubilee kufikia sasa na mambo ambayo yanayohitajika zaidi ili kurekebishwa. Kwa sasa Rais Uhuru Kenyatta ametangaza kuwa mwaka huu umepangiwa kuwa mwaka wa utekelezaji.
Tarehe kama ya leo mwaka mmoja uliopita, Uhuru Kenyatta na William Ruto walikabidhiwa mamlaka ya uongozi, na hii leo baraza zima la mawaziri limeandaa mkutano wa siku 3 unaofanyika katika eneo la Nanyuki ili kutathmini utendakazi wa serikali mwaka mmoja baadaye.
We were granted a mandate to transform this country. Much, therefore, will be required of us. But this is a burden I believe that we willingly shouldered.
And 1 year down the road, we have a story to tell. We have managed under very difficult circumstances to drive the agenda of our country.
Kwenye hotuba yake wakati wa ufunguzi wa kongamano hili, Rais Uhuru Kenyatta alitangaza kuwa japo serikali imeridhika na hatua zilizopigwa hadi kufikia sasa, wananuia kutizama upya mambo wanayoyapa kipaumbele na jinsi ya kugharamia mipango hii.
From today, as we begin deliberating, each one of you will be presenting the priorities as they see them in their respective ministries. Not all of them will go through. And I want us to be very clear on that. Not all of them will go through. Because we live in an environment of limited resources, and those are facts.
Ikizingatiwa mvutano ambao umekuwa ukishuhudiwa baina ya ngazi tatu za utawala, serikali sasa inanuia kutafuta mbinu za kuleta uwiano katika tawala hizi, lengo kuu ikiwa ni kumtumikia vyema mwananchi.
We have placed ourselves under a duty to achieve a common and shared vision for Kenya, and we cannot, and indeed we dare not, allow differences of station or function impede or delay our achievement.
Hajasaza utata ambao umekuwepo kuhusu utawala na uwajibikaji wa wasimamizi wa serikali za kaunti, akisema heshima na uwajibikaji sharti izingatiwe na kila mmoja.
And this is the year that we are going to make or break. This is the year that we must deliver on every aspect that will ultimately change the way Kenya is run and begin the transformation of our country.
Isitoshe, ameahidi kuwa katika mwaka huu ambao umetajwa kuwa wa utekelezaji wa miradi iliyoanzishwa tangu alipochukua usukani, serikali itahakikisha kuwa mwananchi anapokea huduma bora, na hivyo ameamrisha mawaziri wote na makatibu wakuu kutathmini upya huduma zao kwa mwananchi na kuwasilisha mapendekezo mapya. Amesema kuwa bunge, hasa kamati ya bunge kuhusu bajeti, itahusishwa pakubwa katika utekelezaji wa mipango ya mwaka 2014 na 15. Zubeda Kome, KTN Leo.